Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwe na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, nafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo leo hii umeweza kushuhudia mwendelezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup katika hatua ya nusu fainali, ambapo umeweza kuwakutanisha miamba wawili kutoka jiji la Dar es Salaam. Hapa nazungumzia Mzizima Dabi, ambapo imekwenda kuwakutanisha kati ya Azam FC dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club katika hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kule Mtwara, ambapo mtanango umeweza kuanza majira ya saa 9:30 kamili pale, ukaweza kushuhudia mtanange ukiweza kuanza na mchezo kuweza kumalizika ikiwa ni mabao ni 2-1, huku ukiweza kushuhudia klabu ya Simba ikiweza kuondoshwa katika hatua ya nusu fainali kwa mara nyingine tena na klabu ya Azam FC. Sasa mabao ambayo yameweza kupatikana ni kutoka bao la mwisho ambalo limeweza kupatikana kwa Azam limetoka kwa Prince Dube akiweza kutoka sabu, lakini bao la Simba limeweza kufungwa na Sadio Kanouté. Sasa unafahamu kuhusiana na utani ambao unaendelea kati ya Simba na Yanga, hususan kwa wasemaji. Hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba ambaye alihamia klabu ya Young African, ameweza kufunguka baada ya mtanange huu kuweza kumalizika kwa kile ambacho alichokiona katika mtanange huu ambapo uliopigwa leo. Anasema kwamba mpira dakika 90, matokeo ni kama ambavyo mmeweza kuyaona. Klabu ya Simba wameweza kuondoka patupu. Ni kawaida yao kuondoka kinyonge ama kuondoka kutolewa kiume. Leo hii tumeweza kushuhudia watu wameondoka kichwa chini. Ukweli ni kwamba hakuna timu mbovu msimu huu duniani kama klabu ya Simba. Simba ni mbovu, lakini mashabiki zao ukiwaambia wanakuambia wao ni wa kimataifa na Yanga wanapaswa kuweza kujifunza kitu kwa Simba. Lakini ukweli ni kwamba Yanga hatuna cha kujifunza chochote kwa timu kama hii, timu mbovu ambayo inashindwa hata kuweza kutetea taji hata moja msimu huu. Ni kweli ni kwamba hakuna wanachokipigania msimu huu zaidi tu ya kujisifia na kuweza kutamba kwamba wao ndio wa kimataifa. Wa kimataifa kwenye kipi? Kwa sababu kila kitu umeweza kukosa msimu huu. Unaona bana, akaweza kuambia kwamba Makolo, tafuteni timu, msimu huu hampati kitu chochote, huku akaendelea kusema kwamba Yanga wao ndio wataweza kutetea makombe, akisema kwamba wanachukua makombe yao kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita, akiwa na imani kwamba kombe la ligi kuu tayari wameshaweza kuleka kibindoni na kombe la shirikisho na wenyewe wanalifukuzia pamoja na kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo wanatarajia kuweza kuchukua makombe matatu hivi karibuni. Kumbuka Young African, mchezo unaofuata ni mchezo kati ya Marumo Gallants katika mchezo wao wanakwenda kucheza katika kombe la shirikisho tarehe 10, ambapo watakwenda kushuhudia mtanange ukienda kupigwa pale dimba la Benjamin Mkapa, wakiweza kutupa karata yao ya kwanza katika hatua ya nusu fainali ya kombe hili la shirikisho, huku akijiandaa pia na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Singida.